Press conference niite au mahojiano ya ndugu fulani kule Mbeya ambaye anasema watu walimtafuta kabla wakiwa wanamtafuta Mdude, lakini hakuna hatua zozote ambazo zilichukuliwa kuzuia hilo tukio. Kwa hiyo namba moja, tunatoa pole kwa familia ya Mdude Mpaluka Nyagali. Namba mbili, tunakemea vikali wale wote waliohusika na this stupidity, yani upumbavu huu, this foolishness, waache mara moja. Na Mdude Nyagali popote alipo afanyiwe mchakato wa kisheria kama sheria inavyoelekeza. Kuna sheria mbalimbali zinaelekeza namna ya kushughulika na mhalifu. Kuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zote zinaelekeza kwamba ni namna gani mtuhumiwa achakatwe, na kama Mdude Mpaluka Nyagali ametenda kosa lolote la kijinai, basi afikishwe kwenye vyombo vya kisheria na mawakili watajitokeza, wakiwemo sisi tunaosimama hapa mbele yetu kwenda kumtetea kama ambavyo tumewahi kumtetea mara kadhaa. Lakini pia tunavihimiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo tunasisitiza tena siku zote vimekuwa vinajinafasi kwamba vyenyewe vina intelijensia mbalimbali vya kufahamu matukio ambayo yanaweza kwenda kutokea, ambayo yako likely kutokea, basi waongeze, they should step up their game, waongeze ubora katika utendaji wao wa kazi ili matukio haya yakome. Isiwe tu kwamba intelijensia kama tutakavyoenda kusema imejikita kwenye kujua kwamba watu wanaokwenda kusikiliza kesi ya Tundu Lissu mahakamani wanaweza kufanya fujo, halafu hakuna intelijensia kufahamu kwamba kuna watu wanataka kumshambulia Father Kitima, au kuna watu wanataka kwenda kumuumiza Mdude Nyagali, au watu wanataka kwenda kuumiza watu wengine ambao wameumizwa na wengine ambao taarifa zao mpaka leo hazifahamiki. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunatoa karipio kali kwa wahalifu ambao wamefanya tukio hili. Ni kwa Kiingereza tunasema ni very basement people, ni watu wa chini kabisa kifikra, kimaadili, kimbinu. Lakini jeshi letu la polisi tunalisisitiza kwa mara nyingine tena, please step up your game, kwamba hebu ongezeni ubora katika utendaji wenu wa kazi kama ambavyo mnajinafasi kwamba mna ubora wa hali ya juu katika utendaji wenu wa kazi. Tunasisitiza kwamba Mdude Mpaluka Nyagali popote alipo amehifadhiwa kisheria, tunaamini amehifadhiwa kisheria pamoja na yote ambayo yamemtokea. Wote tumeona video zikionyesha damu ambayo tunaamini ni ya Mdude Nyagali, basi apelekwe katika vyombo vya sheria na tutashughulika na hayo mambo yote yaliyotokea. Baada ya utangulizi huo, mabibi na mabwana, sasa naomba niende moja kwa moja katika masuala ambayo yametukutanisha leo, kama nilivyosema, maslahi ya kisheria ya mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai. Kama ambavyo mnafahamu, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla, Tundu Antipas Lissu Mughwai anashtakiwa katika kesi mbili katika mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam iliyopo Kisutu, almaarufu mahakama ya Kisutu, na kwenda mbele kuanzia sasa nitairejea mahakama hiyo kama mahakama ya Kisutu, lakini majina yake rasmi ya mahakama hiyo ni mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam iliyopo Kisutu. Ndugu Lissu anashtakiwa kwa kesi mbili. Kesi ya kwanza ni kesi ya uhaini. Wenzetu wanasema amefanya matendo ya uhaini. Sisi tunaamini hakuna kitu kama hicho, na kadi Mungu atakavyotujalia, kama wenzetu watatimiza majukumu yao ya kisheria kukamilisha upelelezi, kama bado watasisitiza kwamba kama ambavyo imeitwa huko nje, despite several calls huko nje kwamba wamwachie bila masharti yote. Sisi hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya wasemaji wengine. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi mahakamani. Tunawahimiza wale wote waliojitokeza ambao tutawazungumzia kuzungumzia kesi hii wakamilishe upelelezi, waje mahakamani waonyeshe uchochezi, na sisi tutafanya kazi yetu kuonyesha kwamba hakuna uchochezi, kuna mawazo binafsi na mbinu binafsi. Lakini itoshe kusema kwamba anashtakiwa kwa mashtaka ambayo wenzetu wanasema ni ya uhaini katika kesi ya jinai namba 8607 ya mwaka 2025. Kesi hii iko mbele ya mheshimiwa anaitwa Franco Kiswaga. Mheshimiwa Franco Kiswaga ni hakimu mfawidhi, ni resident magistrate in charge, hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo niliyoisema ya Kisutu. Kwa taratibu za kisheria ambazo zimeainishwa katika sheria mbalimbali, hususan sheria ambayo inaitwa Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai sura ya 20, kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2022, kuna michakato ya aina mbili. Kuna kesi ambazo zinasikilizwa na mahakama za chini. Kisheria mahakama za chini ni mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo. Halafu kuna kesi ambazo kwa mujibu wa sheria zinasikilizwa na mahakama kuu. Sasa kesi ambazo zinasikilizwa na mahakama ya chini pia zimeainishwa na sheria.
Hizo sitawachosha nazo, ni wizi, ujambazi na nyinginezo, kubaka na kama hizo. Lakini kuna sheria, I mean, kuna kesi ambazo kwa mujibu wa sheria kimahususi kabisa zinasikilizwa pekee kutokana na uzito wake na Mahakama Kuu. Kesi hizo ni kwa mfano mauaji yote mawili, ya kukusudia na yasiyo ya kukusudia, lakini pia inajumuisha uhaini, ugaidi na makosa fulani fulani ya chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na uhujumu uchumi na pia sheria ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Sasa mchakato wa kisheria ni kwamba mtuhumiwa anapokamatwa anafikishwa kwanza kwenye mahakama ya aidha ya wilaya au ya hakimu mkazi kutegemea na mgawanyo wa kimahakama katika eneo husika, lakini mahakama ya Kisutu inaitwa mahakama ya hakimu mkazi. Kwa kule kuna mchakato unafanyika, kwa lugha ya kisheria inaitwa komito. Sasa sina neno rasmi la kisheria na bahati mbaya sijakutana nao, lakini nitatohoa. Niseme tu kwamba usikilizwaji wa awali. Usikilizwaji wa awali nimeweka quotation marks kama nilivyosema, sio tafsiri rasmi, ila neno rasmi la kisheria ni komito. Kwa hiyo mchakato wa kisheria kwenye kesi ambazo zinasikilizwa na Mahakama Kuu peke yake, ikiwemo kesi ya uhaini, ni kwamba inaanza kwanza katika mahakama, aidha mahakama ya hakimu mkazi au mahakama ya wilaya. Kule kuna michakato mbalimbali ikiwemo upelelezi kukamilika, halafu mshtakiwa baada ya upande wa mashtaka kupitia kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kukamilisha upelelezi. Manake kwa mjibu wa sheria inaitwa National Prosecution Services Act, sheria ya uendeshaji mashtaka sura ya 430 kabla ifanywe marekebisho mwaka 2019. Sheria hii inasema kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ndio itasimamia kwa namna fulani upelelezi. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka wakishirikiana na polisi wakishakamilisha upelelezi wao wanaleta taarifa mahakamani kwamba upelelezi umekamilika. Wanaenda kufungua kesi au shauri ya information, hati ya mashtaka kwenye mahakama kuu. Halafu huku chini sasa kwenye mahakama kama hii sasa hivi ya Kisutu tunakwenda sasa kusomewa mashahidi wao wanaotaka kuthibitisha huo uhaini ni kina nani, lakini pia vielelezo na maelezo, statements, maelezo ya hao mashahidi, lakini pia ni vielelezo gani watakwenda kuvitumia. Kwa hiyo huo mchakato ukikamilika, sasa tunahamia Mahakama Kuu, ambapo kama nilivyosema kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ambazo zinazungumzia usikilizwaji wa mashauri ya jinai, basi inaelekezwa kwamba sikilizwe Mahakama Kuu. Kwa sasa hivi tuko katika hiyo process ambayo inaitwa komito. Kwa kesi hiyo niliyoitaja, kesi ya jinai namba 8607 ya mwaka 2025 ipo kwa Mheshimiwa Franco Kiswaga, tutaizungumzia. Lakini pia mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai pia anashtakiwa katika kesi nyingine ambayo ina mashtaka matatu, lakini kubwa kuliko yote au ambalo linabeba maudhui ni shtaka linaitwa kuchapisha habari za uongo. Sio maneno yetu, ni maneno ya hao waendesha mashtaka. Hii ni kesi namba 8606 mwaka 2025. Hii ipo mbele ya mheshimiwa anaitwa Muhini. Sasa kesi hii ambayo ipo mbele ya Mheshimiwa Muhini inakuja kwa ajili ya uamuzi mdogo wa hoja za kisheria mbalimbali ambazo tulizitolea hoja mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025. Inakuja kwa uamuzi mdogo tarehe 6 Mei majira ya saa 6 mchana. Sasa ili muweze kuelewa hoja ambazo tutakwenda kuzitoa huko mbele, tunaomba kwa kifupi tueleze mbele ya Mheshimiwa Muhini tulitoa hoja gani. Antipas Tundu Lissu Mughwai kama mnavyofahamu alikamatwa Mbinga mnamo tarehe 9 mwezi wa 4. Mbinga iko mkoa wa Ruvuma, au Ruvuma watu wengi wanaifahamu almaarufu Songea, lakini hilo jina sio rasmi. Jina rasmi la kisheria au la kiutawala ni ule mkoa unaitwa Ruvuma, lakini maarufu Songea. Kwa hiyo alikamatwa tarehe 9. Mimi nilikuwepo kule, nilikuwa na shughuli nyingine, lakini nilikuwepo kule binafsi. Mara baada ya kupewa taarifa na viongozi mbalimbali, watu waliokuwa na Mheshimiwa Lissu akiwemo Mheshimiwa John Heche, wakili mwenzetu Deogratias Mahinyila, nilikwenda mpaka ofisi ya Central Police Station ya Songea pale au Ruvuma niseme. Nilipambana sana kadri ya uwezo wangu kuweza kupata haki ya kisheria ya kuonana na mteja wetu, kwa sababu haki ya kwanza kabisa ya mtuhumiwa anapowekwa chini ya ulinzi, ukiacha askari polisi ambaye anamweka chini ya ulinzi kujitambulisha kwa majina na force namba zake na kutoa anwani yake kamili ikiwemo na kitambulisho, na utaratibu umewekwa kabisa chini ya sheria iliyoisema, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inaelekeza utaratibu rasmi wa namna ya kumweka mtuhumiwa chini ya ulinzi. In fact unapaswa unamshika bega, unasema mimi naitwa afande fulani fulani, force namba yangu ni hii hapa, natoka kituo fulani na kutuhumu wewe chini ya kosa fulani na kuhitaji kwa ajili ya labda mahojiano au taratibu nyingine za kisheria. Halafu sasa anapaswa, wenzetu kama huwa mnaangalia sinema, nchini kwetu bado tuko nyuma sana kisheria, lakini wale ambao mnaangalia sinema utaona kwa Kiingereza wanasema, yule anayemkamata anasema you have the right to remain silent. Anything you say can and shall be used against you in a court of law. Kwamba nakuweka chini ya ulinzi, hutakiwi kusema chochote. Chochote utakachokisema kinaweza kutumika dhidi yako. Kwa lugha maarufu ya kitaalamu au ya kisheria inaitwa Miranda rights. Kuna kesi maarufu ilifanyika Marekani ya mtu anaitwa Miranda. Kwenye kesi za wenzetu wakaweka huo msimamo kwamba unapomkamata mtu usitumie nguvu pasi, yani nguvu ya kupita kiasi bila sababu. Sasa kwa namna nyingine tofauti, kama nilivyosema, maoni yetu, our professional opinion, maoni yetu ya kitaalamu ni kwamba bado sheria zetu za kijinai ziko nyuma, lakini kuna standards fulani ambazo hazitofautiani sana. Mojawapo ni kwamba unapokwenda kumkamata mtu basi kwanza usitumie nguvu ya kupita kiasi. Unakwenda na maaskari azifu kuna vita, unajitambulisha kwake huyo unayetaka kumweka chini ya ulinzi na unamfahamisha anakwenda kushtakiwa na kosa gani. Kwa nini? Kwa sababu asije kwa mfano akaongea mambo ambayo yatakwenda kumwathiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo unampa onyo la kisheria, unajitambulisha, unamwambia una haki na kuweka chini ya ulinzi. Maelekezo yangu ya kisheria ni kukupeleka kukuchakata katika kituo cha polisi fulani, labda tutakusafirisha kwenda kituo cha polisi fulani. Una haki ya kuwasiliana na ndugu, jamaa au wakili wako. Kwa nini? Kwa sababu hata huko ambapo unakwenda kunaweza kuwa kuna mazoezi ya kisheria ambayo yanahitaji ndugu, jamaa na almahususi wakili. Sasa unapomzoa mtu katika mazingira kana kwamba unamteka, manake ni nini? Manake ni kwamba atawasiliana vipi hata na wakili wake? Manake ni kwamba kama kweli wewe ni professional, kama kweli ni mtu uliyobobea katika zoezi hilo, unakwenda kukwamisha maeneo mengine, kwa sababu mtu atakwambia mimi nahitaji wakili wangu. Wakili hawezi kufika kwa sababu simu mmeshamnyang'anya na wewe namba za wakili huzifahamu. Kwa ndio maana sheria imeweka utaratibu huo ili kuweza kuweka hiyo nafasi. Kwa hiyo narudi pale nilipokuwa nimeishia awali kwamba alikamatwa katika namna ambayo mpaka sasa dunia nzima imeona, akapelekwa kituo cha polisi kikuu cha Songea. Mimi binafsi nilifika na wakili mwenzangu usiku wa kuanzia saa 2 hivi. Niliwasiliana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, au tuseme Songea, kwa rais ya rejea. Nilishindwa na nilimwambia atanisamehe sana, sina ugomvi naye binafsi, lakini nilimwambia nitakwenda kuhadithia haya yote yaliyo ambayo unayafanya kwa kukiuka sheria. Majibu yake yalikuwa kwamba Kibatala, unafikiri mimi ninaogopa ukienda kuongea na vyombo vya habari? Hii inaonyesha nini? Arrogance, ujeuri wa hali ya juu, kwamba watu hawaogopi. Yaani watu wetu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia sheria hawaogopi kuwajibishwa. Wanajua as long as amepokea oda kutoka mahala fulani, nyie fanyeni mnachokitaka, yeye hataguswa, hatatingishika. Sasa hii ni mfano mmoja tu wa namna ambavyo kuna ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Tumemsikia Waziri Bashungwa, Innocent Bashungwa, tutakwenda kumzungumzia kwa kirefu, mimi binafsi kwa kidogo, lakini kwa kipande kikubwa rafiki yangu Jebra Kambole. Sasa anapoitisha press conference kwenda kuongelea mambo mbalimbali, yeye ni mwanasheria mkuu wa serikali. Tumemsikia anaongea mahala fulani, anasema mimi ndio mwanasheria mkuu wa serikali. Majukumu yake sio yale ambayo tutakwenda kuyazungumzia. Pia ni kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wanafanya kazi chini ya ushauri wake, chini ya mwamvuli wake, wanakuwa sio wakaidi namna hiyo kiasi cha kusema kwamba unafikiri mimi nakwenda kuogopa. Yaani maana yake ni kwamba kwa sababu hawa watu wanatumikia kwa jina la umma, wanatumikia kwa jina la wananchi, lakini hawaogopi. Yaani anakwambia I don't fear, yani you cannot do anything to me, dash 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 dash. Nafikiri ndio maana yake. Sasa nyie mjiulize, ni hawa wale wale ambao kila siku wanasema kwamba wanatimiza sheria au ni watu tofauti? Anyways, kwa ni kama nilivyosema, nikapambana kadri ya uwezo wangu, ikashindikana. Antipas Tundu Lissu Mughwai akasafirishwa usiku. Haya mengine kaja kujua retrospectively baadaye kwamba alisafirishwa usiku ule akaitwa Dar es Salaam, na mnamo tarehe 10 April akafikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, akafunguliwa kesi hizo mbili, namba zake ambazo nimezisema mbele ya mahakimu hao wawili tofauti. Sasa tuanze na hii kesi iliyoko mbele ya Mheshimiwa Muhini. Hii kesi ya kuchapisha habari za uongo ambayo ina mashtaka matatu, lakini kama nilivyosema shtaka ambalo linabeba maudhui mazima kesi ni shtaka hilo. Baada ya kufikisha pale, kwa mujibu wa sheria shtaka hili lina dhamana, na Mheshimiwa Muhini akampa dhamana mshtakiwa Antipas Tundu Lissu Mughwai, akampa dhamana kwa sharti la kwamba awe na mdhamini mmoja.
Kitu ambacho tutakuwa wachoyo wa fadhila za kisheria kama hatutasema ukweli kwamba Mheshimiwa Muhini alisimamia sheria kama ambavyo inaelekeza, kwamba there is no way ukatuambia kwamba Antipas Tundu Lissu Mughwai anaweza akaruka dhamana, ila unaweka mdhamini mmoja, kwa maana kwamba hata basi akichelewa kwenye foleni awepo mtu akukimbia kuja kutoa taarifa au akiwa mgonjwa. Kwa hiyo kwenye upande wa dhamana hatuna tatizo lolote, na tunaipongeza mahakama ilitumia common sense. Tumeshasema mara kadhaa, mpaka mahakama rufaa imeshasema mahakama zetu zinapaswa pamoja na mambo mengine kutumia common sense. Kwa hiyo ilitumia common sense akapewa dhamana. Alishindwa kurudi nyumbani kwa sababu kabla ya hapo alikuwa ameshtakiwa kwenye kesi nyingine, kesi ya uhaini au shtaka la uhaini ambalo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu halina dhamana. Kwa akapewa dhamana pale, lakini mwisho wa siku akapelekwa kuhifadhiwa kisheria. He was remanded by court order, remand order kwenye gereza inaitwa gereza la mahabusu la Keko, linahudumia watu wote wafungwa ambao wamesha kupatikana hatia, lakini pia mahabusu. Akahifadhiwa kule kwa muda ambapo gereza lile nafikiri kwa ujumla wetu ukiacha mambo mengine ya kisheria tulikuwa hatuna tatizo lolote na namna ambavyo uongozi wa gereza la Keko walikuwa wanamhudumia. Changamoto nyingine ni za kawaida, tuna wateja wengi, yani hatujawahi kukosa malalamiko, lakini angalau basi alikuwa anavumilika. Hapo baadaye kama ambavyo mpaka sasa dunia nzima inafahamu, bila sisi kufahamishwa, bila ndugu zake kufahamishwa, akahamishwa kutoka gereza la Keko kupelekwa gereza la Ukonga, ambapo tutakwenda kuzungumzia mazingira hayo. Lakini hoja yetu ni nini? Hoja yetu ni kwamba mara ya mwisho wakati kesi inaahirishwa mbele ya Mheshimiwa Muhini tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025, alikuwa committed, alipelekwa kisheria, kwa sababu unapompeleka mtuhumiwa mahabusu, kuna nyaraka inaitwa remand order. Mkuu wa gereza husika hafungui milango yake kumruhusu mahabusu aingie katika gereza lake bila kuonyeshwa na maaskari kutoka mahakamani. Hiyo nyaraka inaitwa remand order, ambayo hiyo nyaraka hiyo mpaka tumesikia hoja huko barabarani, tunapaita barabarani na tunaendelea kuita barabarani. Sio tunapaita barabarani kijeuri, tunaita barabarani kwa mujibu wa tafsiri yetu ya kisheria kama tutakavyoonyesha. Tumesikia hoja huko barabarani, watu wanajibu barabarani wenye hadhi mbalimbali kwamba kuna discretion. Yes, lakini sisi hoja yetu ni kwamba mahakama wakati na sign remand order ilisema apelekwe gereza la Keko. Sasa baadaye vyote atakavyokuwa akahamishwa kwenda gereza la Ukonga, ambapo tunazungumzia tumepata changamoto nyingi. Amepata changamoto Lissu mwenyewe, tumepata changamoto mawakili kama tutakavyoelezea, wamepata changamoto ndugu zake gereza la Ukonga. Yaani ni kama amepelekwa, wote mnafahamu wafuatiliaji wa mambo, kuna gereza maarufu kule Marekani, actually haliko Marekani proper, liko Cuba, pembeni ya Cuba. Cuba proper hii hapa pembeni kuna sehemu panaitwa Guantanamo. Kuna watu wanahifadhiwa kule. Yaani masharti ambayo tumekumbana nayo kwa maoni yetu, this is our professional opinion. Hatuchochea, this is our professional opinion, na baadhi yetu tume experience. Kwa tutakachoenda kukisema ni kile ambacho tume ki-experience. Kwa tunaposema mazingira yale ni kama tu kwa tafsiri yetu ya kisheria ni kama tu ya Guantanamo, basi tunamaanisha sio hearsay, ni personal experience tutakwenda kuonyesha. Anyways, turudi kwenye hoja. Kwa hiyo akapelekwa kuhifadhiwa kule. Baada ya pale baada ya kesi kuwa imeahirishwa, ikapangwa ije tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kwa nini? Kwa sababu kwa mjibu wa sheria mahakama ina uwezo wa kuahirisha kesi kwenye mazingira makuu mawili. Kwa mtu ambaye amepata dhamana, mahakama inaweza kuahirisha kesi mpaka siku 30. Sio lazima kwa siku 30. Inaweza ikaahirisha kwa kutokana na mazingira yake yaliyoko mbele yake kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, lakini sharti la sheria ni kwamba yani ceiling isizidi siku 30 kwa mtu ambaye amepata dhamana. Kwa mtu ambaye hajapata dhamana, ceiling ni siku 14. Narudia tena, sio lazima aletwe apelekwe kama ilivyo watu sasa siku 14. No. Anaweza kaitwa ndani ya siku 3, 4, 7, 10 kutegemea na mambo yaliyoko mbele ya mahakama. Lakini siku 14 ndio ceiling kwa mtu ambaye hana dhamana. Sasa inaweza ikawa confused kwamba mbona mbele ya Mheshimiwa Muhini alikuwa kapata dhamana lakini kesi ikaamriwa ije tarehe 24, kwa sababu wote tulifahamu, mawakili maafisa wa mahakama, mahakama yenyewe pia kama nilivyosema inatumia common sense mpaka inaahirisha kesi ya Mheshimiwa Lissu iliyoko mbele yake ya kuchapisha habari za uongo ambayo ilitoa dhamana, ilikuwa tayari inafahamu kwamba huyu mtu tayari ana kesi ya uhaini ambayo haina dhamana. Kwa hiyo ikatumia busara kwamba hebu aje baada ya siku 14 ili tuone mambo gani ya kisheria yatatendeka ambayo naenda kuyazungumzia. Kwa hiyo ikasema aletwe mahakamani Tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025, na shauri likapangwa kwa hatua ya kisheria inaitwa usikilizaji wa awali. Usikilizaji wa awali nini kwa kifupi? Kwa sababu kama nilivyosema, leo tunataka kuwaelimisha Watanzania wafahamu mambo yote ya muhimu kwenye kesi ya Lissu ili wasidanganywe. Tumetoa hapa mistari ya Biblia na tumeona kama nilivyosema watu barabarani huko kwa namna moja au nyingine wanajaribu kupotosha. Sasa ni muhimu tumejisikia kwamba hebu twende pamoja ili kila mtu aweze kufahamu. Sasa usikilizaji wa awali kwenye kesi za jinai, baada ya upelelezi kuwa umekamilika, kifungu cha 192 cha sheria niliyoisema ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaelekeza kwamba kabla ya kuanza kuita mashahidi, nilimuona, nilimsikia, ili kwa sababu kunaweza kuwa kuna kesi, kwa mfano unasema Kibatala alitukana, sawa, kunaweza kuwa hapa kuna mashahidi, nyie wote labda mnaweza mkaonekana kama ni mashahidi, lakini kuna mambo ambayo hayana shida. Kwa mfano, huyu mtu anaitwa Peter Kibatala, swala hilo halina ubishani, labda anaishi Goba tuseme, na ni wakili, hayo mambo hayana ubishani. Lakini mambo ambayo labda yanahusu utendaji wa kosa sasa ndio yanaweza kabishaniwa. Sasa ili kuharakisha kesi kwamba tusipoteze muda kuita mashahidi kuja kuthibitisha kwamba anaitwa Peter Kibatala au Hekima Mwasipu au Jebra Kambole au Maria Mushi au Ikoti Mughwai Lissu. Kuna mambo ambayo kuna huo mchakato unaitwa usikilizaji wa awali, mnakubaliana kwamba kuna mambo haya hayana haja ya kuleta ushahidi, yako wazi, lakini yale mambo mengine ambayo mnabishana sasa yale ndio mashahidi wanaletwa. Kwa hiyo unakuta kwamba badala ya kuleta mashahidi 100 unaweza kukuta unaleta mashahidi 5 ambao wanakuja kuthibitisha yale mambo ya msingi. Sasa kwa mjibu wa sheria, tafsiri yetu sisi ni kwamba usikilizwaji wa awali unafanyika katika mahakama ya wazi mbele ya mshtakiwa, mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea na hakimu. Lakini baada ya hiyo, mjibu wa kifungu 191, sorry, 192 cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kifungu cha 192 kifungu cha 3 kinasema baada ya kuwa mmeshachakata mambo gani yanabishaniwa, mambo gani hayabishaniwi, inaandaliwa waraka, neno la kisheria ni Memorandum of Agreed Facts, waraka wa mambo ambayo yamekubaliwa kisheria. Sheria kifungu cha 3 kifungu kidogo katika fungu la 192 kinasema baada ya kukamilisha hilo zoezi inaandaliwa waraka unasainiwa. Unasainiwa. Wote mnafahamu kusaini manake nini? Unachukua kalamu yako, una append signature pale. Tutaonyesha kwa nini tumesisitiza hilo swala. Kwa amri iliyotolewa na Mheshimiwa Muhini tarehe 10 ni kwamba itafanyika usikilizaji wa awali tarehe 24. Tukaachana kwa namna hiyo, na kule mbele ya Mheshimiwa Franco Kiswaga kwa sababu shtaka lile halina dhamana, pia tukaachana katika namna hiyo kwamba tutakutana tarehe 24. Tarehe 24, tarehe 23 majira ya saa 2 au saa 3 usiku wa tarehe 23, wakili mwenzetu Hekima Mwasipu akatumiwa message kama 5, message za kawaida kwamba mashauri yote mawili yatasikilizwa kwa njia ya mtandao. Narudia tena, tumetumiwa, sio wote, wakili mwenzetu Hekima Mwasipu kwa njia ya normal short message services almaarufu SMS. Sawa, ametumiwa message saa 2 mpaka saa 3 usiku. Ambaye anabisha, tumesikia watu wanaongea barabarani ambao sura zao hatujaziona mahakamani, wamekwenda kuhadithiwa vitu ambavyo hata hawavijui, wana hadhi kubwa, sheria inaelekeza wanatakiwa kutekeleza vipi majukumu yao, lakini wamekwenda kutoa statements ambazo very unprofessional kama tutakavyoonyesha. But anyways, Hekima Mwasipu akatumiwa message one day before kwamba kesho yake tunakwenda kufanya kwa njia ya mtandao. You can imagine. You can imagine kwamba huo ni utendaji kazi wa namna gani ambao mtu anatumiwa message wakili wa mshtakiwa kwenye kesi nzito kama ya uhaini saa 2 saa 3 usiku kwamba kesho yake kesi itasikilizwa kwa njia ya mtandao. Cha muhimu kuliko chochote ni kwamba hapakuwa na mawasiliano ya kabla. There was no prior consultation, there was no prior information kwamba zoezi hilo litafanyika kwa namna hiyo. Tutatafsiri vifungu kwa namna ambavyo sisi tunaiona from where we are, kutoka hapa tuliposimama, kwamba vifungu husika vinahitaji, yani hata kwa akili tu ya kawaida, unapofanya uamuzi wowote ambao unakwenda kuathiri haki ya mtu, unapaswa kumpa huyo mtu fursa kwanza ya kumsikiliza, hata kama uamuzi wako utabakia kuwa ule ule. Na ndio maana Kama kwa sababu tunaongea na mwananchi wa kawaida kabisa yule wa mtaani, ndio maana hata kama kwa mfano mtoto wako, nasema mtoto kwa sababu kuonyesha kwamba ni mtu ambaye unammiliki kuliko mtu mwingine yoyote. Maana ningesema mke wako italeta rapture. Mseme tu mtoto wako ambaye unammiliki. Hata kama unaletewa taarifa amefanya kosa fulani, hivi kweli unatoa tu adhabu? Si lazima unamuita kwanza. Hata kama unajua kabisa kwamba huyu amefanya kosa fulani, hautoi tu adhabu, unamsikiliza kwanza. Waumini wa dini ya Kikristo, kama nilivyosema, sina uhakika sana, I don't want to slip into an error nikazungumzia dini ya wenzetu Waislamu ambao tunawapenda, kwa sababu mafundisho yangu yapo, lakini pengine sio makubwa sana. Lakini mimi ni muumini wa Kikristo tu. Sisi tunafundishwa kuhusu Adam na Hawa. Fundisho la kwanza kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo ni kwamba baada ya Adam na Hawa kufanya kosa ambalo wote tunalifahamu. Hebu imagine Mungu yule ambaye ni omnipotent, ana macho, alikuwa anajua kila kitu, lakini bado alimuuliza Adam, akamuuliza na Hawa, mmefanya nini, kwa sababu gani? Na msingi wa haki ya kusikilizwa kabla hujafanya maamuzi umejengwa kwenye hiyo Biblia, kwamba jiulize kama Mungu yule ambaye sasa ndo ametuumba sisi akifanya tu unapotea, lakini bado akawaita wale watu waliowaumba. Alikuwa anajua wamefanya kila kitu, lakini bado akawasikiliza na baadaye akatoa adhabu. Kwa uamuzi wake pengine alikuwa kashauamua, lakini akasema ngoja niwasikilize, huwezi kujua watasema nini. Sasa huo ndo msingi wa unapotekeleza majukumu yote ya kisheria ni lazima umsikilize mtu, hata kama sheria iko kimya, busara.